Kuna kitu Mungu amenisemesha kwenye moyo wangu. Though sikizungumzi sana, lakini on this Saturday ndakifundisha very deep. Iko vita katika lango la wakati, lango la majira. Na vita hii ipo katika eneo linaloitwa unabii. Sasa watu wengi wakisikia neno unabii wanafikiri ni mpaka uje uambiwe unaitwa fulani, umezaliwa tarehe fulani. Nazungumza juu ya prophetic mantle ambayo imebeba matokeo, tangible results. Vita iliyoko kwenye lango la majira sasa ni vita ya kinabii ambayo nyuma yake kuna ishu ya ndoa, kuna ishu ya uzao, kuna ishu ya uchumi, kuna ishu ya wingi wa siku. Wangapi walikuwepo Jumamosi hapa? Si mnaona vurugu ambayo ilikuwepo kwenye toba tu, si mnakumbuka mliokuwepo? Alafu mwishoni mwishoni nikaenda kule kwa watu ambao ni wagonjwa. Nikakutana na dada mmoja ameshika majibu yake ya uvimbe. Nikamuuliza shida yako nini? Hapo hapo akaanza kusema, tunapita naye kwenye uzao, tunapita naye kwenye uzao, ni issue ya unabii, ana uzao wa kinabii, ni issue ya unabii, tunapita naye kwenye eneo hilo. Kwa hivyo wakampa uvimbe na nini. Jana nimeonana naye ametoka hospitali, ule uvimbe umepungua karibia sentimita ngapi? Kichwa changu kina vitu vingi kweli, si kama yuko hapa. Uvimbe umepungua sentimita ngapi? Njoo, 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 njoo karibu.
Mara ya kwanza nilivyoenda hospitali nilikutwa nina uvimbe, yani iko minne, vimbe nne
Vimbe 4, sio? Kwenye tumbo lako hilo moja, vimbe ziko 4,
zimezunguka kizazi.
Zimezunguka kizazi.
Ndio daktari akaniambia kwamba natakiwa nifanyiwe operation ya haraka, na akaniambia, akawa ananicancel kwamba ukubali moja, kwa sababu uvimbe ukishazidi mmoja alafu ni mikubwa, kutolewa kizazi inakuwa ni rahisi. Kwa sababu
Twende taratibu hapo, sawa. Anasema daktari akamwambia vimbe ziko ngapi? Na zikishakuwa 4, kutolewa kizazi ni kitu cha kawaida, si ndio? Si ndio? Kumbuka nakwambia kuna vita ya kitu kinachoitwa neno la unabii lililobebwa kwenye maisha ya watu. Na hili ndo neno la wakati kwenye tafsiri ya maisha ya watu. Twende.
kwa hiyo akaniambia kama ikiwezekana uzae haraka, lakini pia ukibeba mimba uwezekano wa kukaa mimba ni mdogo.
Mnamsikia? Mnamsikia vizuri? Anasema akaambiwa azae kwa haraka, lakini hata kama akibeba mimba, uwezekano wa mimba kufanyaje? Kukaa ni mdogo.
Basi mimi nikamwambia sawa, na nikachukua majibu yangu nikaondoka. Lakini ndani yangu nikaa nasikia kwamba hiyo ni vita. Nikaa nakuja kanisani, naendelea kuja kanisani, daktari kila siku ananipigia simu, tumekwambia uje utoe huo uvimbe haraka, kwa sababu mimi nahusika na mambo ya afya kidogo. Akaniambia mwaka jana tumempoteza mwenzetu hivyo hivyo, hatutaweza kukubali na yeye tukupoteze. Kwa hiyo tunachohitaji uje utoe huo uvimbe haraka. Nikamwambia sawa, bado sijaongea.
Ngoja nikuelezee kitu. Kumbuka nimekwambia hii vita ya lango la wakati kwenye neno la kinabii inashambulia nini? Ndoa, uzao, uchumi na nini? Mauti. Nini? Mauti. Angalia, mauti kabla haijamaliza mtu ni taarifa waga inatangulia. Kwa tayari daktari anamtengenezea hofu, fear of death, fear of death. Kwa hiyo ukakataa, si ndio?
Nikakataa.
Juzi umeenda kucheki wamesemaje?
Yani wamekuta miuvimbe iko mitatu na ule mkubwa ni una sentimita 5. Nikamuuliza kwa hapa natakiwa nifanye nini? Akaniambia hapa tena hatutoingia theater, ila tutakuwekea dawa ambayo itaenda kuziba mishipa inayopeleka damu kwenye hiyo miuvimbe ili isikue tena.
Sasa si Mungu tu aimalize hiyo shughuli sasa hivi, si ndio? Yaani ninapomwombea huyu, kila mwenye challenge ya uvimbe Nyuma ya huo uvimbe kuna vita ya unabii na mauti, lazima waachiliwe. In the mighty name of Jesus. Tena huyo. In the mighty name of Jesus. Nasikia niseme hivi, kuna watu washafanyiwa paka operation hapa, lakini bado uvimbe umemea tena. That the devil, that is the devil, that is a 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 devil. Vimbe naziita, vimbe naziita. Lile agano la chumvi lisiloharibika liende kwenye mifumo ya vizazi vyao. Lile agano la chumvi, chumvi iende kwenye asili. Ikiwa chumvi iliondoa mauti kwenye yale maji, na mimi naamuru hii chumvi iliyobeba covenant must go now, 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 must go, must go, must go. Haraka, harakisha. Thank you Jesus. Harakisha. Fire. Tatu zinaondoka. Aliondoa ile ya nne, inaondoka, tatu zinaondoka. Sentimita zinaondoka. Tumbo linakaa flat. Anakaa sawa. The same to here in the mighty name of Jesus. I need this testimony. I need this testimony. Nahitaji these testimonies in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ndoa. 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 Ule unabii ulioko kwenye vizazi vyao. Ule unabii kwenye kizazi, unabii kwenye uchumi, unabii kwenye ndoa, na ile mauti vipigwe. Fire! Thank you my Jesus. Sema asante Yesu. I'm free. Sasa Jumamosi hii Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe njoo na yale makaratasi ya madaktari, wewe njoo nayo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe njoo nayo yale makaratasi ya daktari. Bwana Yesu asifiwe. There is a God of Israel. Mwambie jirani yako yuko Mungu wa Israel. Mwambie yuko Mungu wa Israel. Somo la leo kwenye kitabu cha Hesabu 13. Hesabu 13. Baada ya hapo tutaingia kwenye prayers.
Hesabu 13 mstari wa 16. Haya ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua.
Rudia tena.
Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua.
Mtumishi, ongeza sauti kidogo, hawajasikia. Na hizi njaa za mfungo, ongeza sauti kidogo.
Haya ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua.
Bwana Yesu asifiwe. You know, this life is not simple. This life, I'm telling you, this life, haya maisha sio rahisi. Kama vile ambavyo sometimes video vya TikTok vinavyokuonyesha ya kwamba this life is very simple. Even salvation, wokovu sio rahisi. That's why Mungu wa mbinguni alielewa ibada, sadaka, maombi ndio ngome imara kwa kila anayekimbilia huko. Na mtoto wangu mmoja wapo anapenda sana football. Kwa nimetoka kusali, Maliza ibada zangu. Kwa hiyo niko kwenye ile hali ya usingizi wa mangamngam. Maana mimi kwa kweli la ya usingizi waga sijui vizuri la ya usingizi. Sasa kwa mbali nikawa nasikia kelele ya mtu analia sana. Kumbe ni yeye amevunjika mkono. Sasa analia sana. Mdogo wake anasema, me I told him kwamba anisubirie twende shule, dereva amefika. Yeye akawa busy with the ball. Kwa hiyo alivyojiandaa alikuwa anacheza mpira, anacheza na mpira. Kwa hiyo sio bahati mbaya, ndio sehemu ya yeye ya learning, ya kujifunza football. Kwa hiyo akiwa ameukanyaga mpira, sio anafanya nini, akakosea, sio kukosea. I can say it was planned maybe. Unajua vitu vingi tunawekaga excuse. Kwa hiyo na mpira wake ta mkono. Kwa hiyo as a father hawezi kuendelea kufanyaje? Kulala. Kwa hiyo ikabidi nitoke naye tuende naye hospitali. Kwa hiyo karibia siku nzima tukaenda hospitali ya kwanza tukashinda, tukaenda hospitali ya pili tukapata solution. Kwa hiyo nikafikiri ataacha football, lakini bado ana ogo lake, bado yuko busy na nini? Mpira. Bado anataka ahudhurie sport academy yake as usual. Siku moja nikamuuliza kitu gani kilichokuwa kina kumotivate? Akaniambia, da baba, nilikuwa nafuatilia historia ya Messi sio Ronaldo, nikagundua alianza kucheza football akiwa pekupeku na alipitia a lot of temptation mpaka leo dunia nzima inamappreciate. Even me, Jaden, one of my dream ni kukutana na Messi. Ule mkono kwa kweli recovering yake ilichukua muda mrefu, kwa sababu tulikuwa tunamuona na changamoto ya bado akienda shule atahakikisha anacheza mpira, akirudi nyumbani anacheza mpira. He can spend 2 hours akiangalia namna gani watu wanavyocheza mpira kwenye sport academy. Nini? Scar. Scar. In this life lazima uwe fighter, na katika kuwa fighter hauwezi ukaavoid majeraha, vidonda, scars. Kwa sababu kwenye kila kidonda kuna siku kinapona, kinaacha kovu. Kinaacha kovu. Kwa leo hata akiwa anacheza mpira, he is very careful. He is very careful. Kwa nini yuko makini? Kwa sababu anaelewa kabisa tayari ana kovu kwenye mwili wake. Lakini lile kovu alikumwacha, I mean halikumzuia yeye kuendelea kupenda football. Praise the Lord. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, your scar is your jacket. Mshike mkono, mwambie makovu yako, majeraha yako ndiyo vazi lako la kufunika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikija kwenye ulimwengu wa nuruni is vice versa. Tunakutana na a lot of scars na majeraha mengi, makovu mengi yanawaondolea watu stamina yao ya kukaa magotini mwa Mungu. Na huku ukiamini ya kwamba there is a shortcut. I'm telling you today, hakunaga shortcut. Ukiona kwenye scripture Mungu ameweka kitu in very shortcut way, jua nyuma ya iko kitu kufanyika kwa muda mfupi Kuna siri. Sasa yet hata watu ambao watakiwa wakupe hiyo siri sasa ya kwamba hiki kitu kinafanyikaje muda mfupi, you are not connected with them. Hebu eleze jirani yako. Mwambie don't worry, tunaenda kuomba. But lakini lazima upate ufahamu. If you fail to understand God, forget about testimonies. Ukishindwa kumwelewa Mungu, sahau juu ya shuhuda na sahau juu ya miujiza. Nazungumzia testimony ambayo ikielezewa, your neighbor atakuna sikio, atasema this is God. This is God. Makovu yanavyoongezeka kwako, Mungu anataka aimalishe your spirit. Anataka aimalishe roho yako. Ukiona makovu yanakuondoa wewe kuwa karibu na Mungu, you are still a baby. You are still a baby. Ukiona kila kitu unataka kuquit, ulifunga mwezi wa 9, tunaingia mwezi wa 10, umeona ulivyotaka mwezi wa 9 havijatokea, you want to quit. Unasema this month I won't fast. Mwambie jirani yako, wewe uko kwenye group lipi? Kabla hatujaingia kwenye kuomba kitu cha leo, uko kwenye group lipi? Kwa sababu let me tell you something. Sometime nikiwa na walidi kwenye prayers, waga nakuwa my spirit is very busy wakati huo, lakini waga pia nawasoma. Nafanyaje? Nawasoma. Najua hapa energy ya wapendwa hapa ni either imemezwa na njaa au imemezwa kuna information. Mtu mmoja akanicheki leo, nilikuwa ame text message akaniambia, baba, nilikuwa niko kwenye blessing hour, the moment unaachilia baraka ndio message ya mwenye nyumba inaingia, anaambia wewe, kodi yangu natoa vitu vyako. Akaniambia ghafla kama machozi akanitoka, nikasema anaharibu focus. Let me wacha nirudi kwenye focus. Listen to me. Devil knows ukiwa na msimamo wa kutafuta uso wa Mungu na ukawa karibu na Mungu utamshinda. Sasa ili akuvuruge lazima atafute kitu ambacho kitakuondolea mwelekeo. You can be here right now, lakini yamkini mwelekeo wako wote kuna confusion imetokea. Ask your neighbor, wewe confusion hazikuharibuki? Muulize jirani yako, wewe confusion hazikuharibu? Tukiwa tunaomba hapa hata leo, au nije nikunong'oneze nakwambia wewe hauko hapa. Can I do that? Can I do that? Eh? Let me tell you something. Me as a man of God or any man of God, maombi yawe ya jana, ya juzi, yarongoza minister Sia, anaweza akawa yuko too much loaded, amejaa neema, imejaa, lakini wapokeaji neema wasipokuwa na utayari, ataondoka na ile neema. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Naweza nikaja hapa au Pastor Bella akaja hapa, yuko loaded, lakini wapokeaji neema If they are not careful enough, wanaweza wasipokee hiyo neema. Unajua neema yoyote haiwezi kaachiliwa if there is no love. Hivi unajua kuna watu tu nikija kufundisha, natolea mfano mimi, nikiona tu kanisani hivi nikiwa nafundisha, nasikia raha sana. Do you know that? Eh? Sasa sijakwambia ni nani wala sio nani. Because that is the nature. One day I'll come to teach about love here. That's the nature. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema haiwezi kaachiliwa if there's no love. Tunapoenda kuomba, maana yake tuna send our request before God. Sasa tunapo send our request before God, in your spirit, kwenye roho yako, if you are not ready to receive, you won't receive. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapa mfano Jumamosi sijui nikasema, sometimes you preach, mtumishi unajikuta labda nimestiki hapa. Huyu aliyekaa hapa kama hayuko kiroho atafikiri tu nimeweka pose hapa, lakini kwa aliyeko kiroho anajua kabisa kuna kitu ambacho I have to take from this man of God. Ndio maana amekuja karibu hapa. Kwa hiyo kwenye spirit yake ataanza kumeditate au ataanza kupokea what is inside me. Lakini aliyeko kimwili, pastor naye ndo amekuja kuchungulia hapa anaandika nini? Mwambie jirani yako, be spiritual. Be spiritual. Nataka tukaombe sasa. Biblia inazungumza kwa habari. Don't worry. Maombi yetu yatakuwa muda mfupi sana. Don't worry. Na nakuombea muda wa maombi njaa isiinuke. Wewe umeanza kula. Toka umeanza kula, chakula kimekusaidia nini? Sikuwa tu na just the normal energy. Eh? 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 Ni sana usingizi toka, unajua don't substitute. Uvivu na usingizi. Unajua kuna watu hapa akiamka usiku sali Mungu anastuka. He? Alafu Mungu anakuja kugundua ya kwamba amepigwa kwenye jambo huyu. Unajua kweli hata mimi kuna simu zikiitaga najua huyu no peace at all. Kwa hata mimi as a man of God najua huyu anataka tu neema imvushe hapa, ila huyu either ana shida hana shida atanitafuta. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Niliwaambia kama mimi waga sipendagi niongee na mtu akiwa anatafuna Big G. I don't like it at all. That is my principle. Unaniongelesha kwa anatafuna Big G. If you are my, kama you are my senior, it's okay. Lakini pia let me tell something. Let me tell something. This is my ndo principle. Umeenda ofisini kwa mtu, wewe ndo mwenye, wewe umeenda ofisini kwa mtu, ukamkuta labda wewe unaingia ndo wazo likamjia kwamba kuna kitu anataka reply. Alafu anaanza kujibu ile message au ana make that call, unaanza watu wakiinuliwa bwana, wajivuni. Kumbe the problem sio yeye, the problem is you. Mawazo yako yanakuondolea wewe kuconnect na kile kilichokupeleka pale. Ni sawa tulivyoingia hivi kwenye ibada. Mwingine amekuja na perception kwanza kwamba tunaanza maombi right away. Lakini mimi bosi wangu akaniambia teach them first. Wafundishe kwanza. Sitafuata matakwa yako, nitafuata matakwa ya aliyenipa hii ajira, na muogopa kupita kawaida. Maana akiniacha nimeisha. Praise the Lord. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu, don't go na matakwa yako. Go according to the tune. Nenda sawa sana na ule mdundo na ule mziki ambao amekuwekea. Kama mimi tu nikiongea na mtu sitaki atafunde Big G. Umekuja unaniona. Let us say in the office, nazungumzia ofisini. Sawa, nje na watu, hata kama sina watu, my time is very important.
Hata ukiona sifanyi chochote, jua kuna kitu ambacho nakifikiria. Kwa sasa ukija ukitafuna Big G, manake najua kabisa ya kwamba you are not serious na kilichokuleta uje unione. Praise the Lord. Hivi nikwambie, nikupe kanuni ya kuchukua tension ya mtu. Nikufundishe leo. Kanuni ya kuchukua tension ya mtu. Yaani hata kama alikuwa anataka akae na wewe dakika 10, akajikuta amekaa na wewe masaa. Jua huyo mtu anapenda nini. Praise the Lord. Some weeks ago nilikuwa nimekutana na mtu very giant, very senior. Kila mtu ana ndoto ya kukutana na mtu ambaye anaamini akiongea naye kuna kitu wataelewana. Kwa nikaelewa kabisa huyu mtu kuna kitu fulani ambacho anakipenda. Kwa nilipoingia tu ofisini kwake, after the greeting, baada ya salamu, nikamwambia you know, nikaanzia hapo hapo, you know. Kwa hiyo tukajikuta apart from staying 5 minutes kama wengine, tukakaa almost 45 minutes. For me it was a miracle. Lakini ilibidi nigharimu nijue anapenda nini na nikikaa nitaongea naye nini. The same to God. The same to God. I'm telling you, the same to God. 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 Kwa sababu huyo mtu ukimfuata, kama ni how are you, kila mtu anamwambia how are you. Kama ni habari yako, kila mtu anamwambia habari yako. Hey, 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 hey. Yaani kama ni how are you, kila mtu anamwambia how are you, si ndio? Sawa, ni sawa niambie mimi habari yako. Kila mtu ananiambia habari yako. Toka, sababu sikai polini, nakaa nyumbani. Kwa hiyo kila anayetoka ananiambia habari yako. Praise the Lord. Lazima ujue Mungu anapenda nini. The same to Joshua. Maandiko yanasema wakati anapewa kazi, Joshua alitokea kabila la Ephraim. Ephraim na Manase walipelekwa kwenye late hours. Kesho nitakuelezea vizuri sana. Walipelekwa kwenye late hours kwa Yakobo kupokea baraka. Walienda during late hours. Walienda wakati wa mwishoni kabisa hawa watoto wa Yusufu. Walienda kwenye late hours kupokea baraka. Na walipofika kwenye kupokea baraka, Manase akapewa umaskini uliotukuka, Efraimu akapewa sehemu kwenye division of land, kwenye mgawanyo wa ardhi akapewa sehemu iliyo kubwa. Efraimu. Lakini maandiko yanasema kazi ambayo ilikuwepo mbele ya Efraimu ambaye angeweza kuifanya ni mtoto wa mzee Nuni ambaye jina lake aliitwa Hoshea. Lakini Musa anaona kabisa huyu hawezi akafanya ile kazi akiwa na jina Hoshea, akamuita jina Joshua. Praise the Lord. Your name, jina lako linaweza likazuia kazi ambayo Mungu ameitengeneza kwenye maisha yako. Kama Musa anasema no way out, hauwezi ukaitwa Hosea, kwa sababu ukiitwa Hosea ile kazi haiwezi ikafanyika. Today in the mighty name of Jesus, kuna watu wana majina ambayo hawajawahi hata kujijua kwamba hayo ni majina yao, lakini ndio majina ambayo yamewazuia. But today allow me 25 minutes to change the environment of your name in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. One day nilipojua naitwa Misungwi, nikaja kuelewa ya kwamba kule Mwanza Misungwi ni tunda pori. So nikasema no way out. Jina Misungwi lisije likanizuia to receive my breakthrough. Nikaanza kulifanyia kazi jina Misungwi. Nimemaliza kufanyia kazi jina Misungwi, nikagundua na jina lingine tena kabla ya Joni linaitwa Mpangamcho. Kwa nikaanza kufanyia kazi jina la Mpangamcho. Alafu nilipokuja kwenye jina la Joni nikamwambia Lord Jesus, everywhere kwenye document zangu jina langu ni Joni. Kwa siwezi nikaenda nikalibadilisha, ila kwenye ulimwengu wa roho Any evil system ambayo imewekwa kwenye jina langu must break out in the mighty name of Jesus. Let me tell you today, your name is your blessing, but your name is your limitation. Tumebakisha miezi mitatu to cross over, tuvuke mwaka huu twende mwaka mwingine. Wapi wametengeneza jina lako? Nani aliyeshikilia jina lako? Nani aliyelikamata jina lako? Your name must change today. Your name must change today. Your name must change today. Your name must change today in the mighty name of Jesus. Stand up wherever you are. Hatuendi kwa kawaida yetu, wala hatuendi kwa namna tulioizoea. But one thing we want today is God to have mercy on our names. Ni Mungu kurehemu majina yetu. Let me tell you something. I have seen giant people in the Bible, majina yakizuia baraka zao. I have seen giant people in the Bible, majina yao yakizuia baraka zao. And I have seen people in the Bible, majina yao yakiinua baraka zao. Are we in agreement today? Leo ni awamu ya kwanza ya maombi concern names. Tomorrow tunakuwa na awamu ya pili juu ya majina. Praise the Lord. Nyosha mkono unaotumia kuandika. Sema, mbele ya uso wako Mungu wa haki, mbele ya madhabahu yako Mungu wa haki, nimekukimbilia wewe leo. Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyenyamaza. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Listen to me. Nasikia ndani yangu kuna watu watakuwa wanarudia majina yao, na wanavyokuwa wanarudia majina yao, wengine watakuwa wanarudia majina yao ya Kiruga, wengine watakuwa wanatumia majina yao, wanarudia majina yao haya haya ya Kiingereza waliopewa. Alafu the power of God itaenda kwenye asili, na damu ya Yesu itasafisha asili yote ya hayo majina. Are we in agreement today? Are we in agreement today? Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. My Jesus. My Jesus. Wewe tamka jina lako until jina lenyewe linakuacha. Speak, the power of God is here. Litamke hilo jina. I connect you, ninakuunganisha with this grace of deliverance. Ninakuunganisha with this grace of deliverance. Ninakuunganisha with this grace in the mighty name of Jesus. I connect you now. I connect you. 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 I connect you with this grace. I connect you with this grace. Nakuunganisha na hii neema. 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 Nakuunganisha. Yes. Speak out. Speak out. Speak out. Rudia hilo jina. Something is taking over. Kuna watu majina yao tafsiri yao ni ufalme, ni umalikia. Kuna watu majina yao tafsiri yake ni umalikia wa bahari. Kuna watu majina yao tafsiri yake ni umalikia wa bahari. Kwa hiyo baraka zao zimeunganishwa na malikia wa kwenye bahari. Kwa hiyo kwenye vichwa vyao wamevalishwa kofia, wamevalishwa vitu mbalimbali. Wengine ni wanaume, majina yao yameunganishwa na mfalme wa bahari, na mfalme wa bahari. Unapolitamka jina lako in your spirit, unapolitamka hilo jina in your spirit, the power of God is coming. Nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Nguvu za Mungu zinakuja hapo ulipo. Wengine majina yao tafsiri yake ni Mungu mwezi, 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 ni Mungu mwezi.
Something is happening. Something is happening. Kuwa the candidate of your miracle. Kuwa the candidate of your miracle. Speak, speak. Tamka hilo jina, kuna kitu kinafanyika. Tamka hilo jina, kuna kitu kinafanyika. Tamka hilo jina. Kabla mimi sijatamka kingine chochote. Tamka hilo jina, tamka hilo jina lako. Tamka hilo jina lako. Tamka hilo jina lako. Damu ya rehema inapita, tamka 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 jina lako. Damu ya rehema inapita. Familia unaotokea ina nguvu sana kwenye jina lako. Kabila unaotokea ina nguvu sana kwenye jina lako. Litamke hilo jina, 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 litamke hilo jina. Kazi ambayo Mungu amekupa mwezi wa 10 haiwezi kafanyika ukiwa haujatengwa na hilo jina. Kile ambacho Mungu anataka ukifanye Oktoba hakiwezi katokea if you are not disconnected with your name, with your name, with your name, with your name. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Kuna nguvu ya asili ya kuzaliwa inasema ikumbukwe tarehe. Nasikia siku 40 za kwanza katika mwezi wake aliozaliwa. Zile siku 40 baada ya kuzaliwa, Mungu ananiambia ndio siku ambazo kuna watu waliwekwa wakfu na hayo majina. Kuna watu waliwekwa wakfu na hayo majina. Kuna watu waliowekwa wakfu na hayo majina. Kwa hiyo walipotengwa wakapewa hayo majina, walipotengwa wakapewa hayo majina, walipotengwa wakawekwa wakfu, wakapewa hayo majina, walipotengwa wakawekwa wakfu, wakapewa hayo majina, ndipo vurugu na vita zikaanza kwenye maisha yao toka siku 40 za mwanzo, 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 siku 40 za mwanzo. Speak out about your name, speak out, speak out about your name, speak out, speak out, speak out. Your name is your limitation. Your name is your blessing. Your name is your breakthrough. Jina lako ndio limitation yako. Jina lako ndio upenyo wako. Jina lako ndio limitation yako. Jina lako ndio upenyo wako. Jina lako, tamka katika ile sauti ya ndani, tamka kwenye ile sauti ya ndani, tamka kwenye ile sauti yako ya ndani. Waliowekwa wakfu, waliowekwa wakfu, waliowekwa wakfu, waliowekwa wakfu, waliowekwa wakfu kwenye majina, waliowekwa wakfu kwenye majina, waliowekwa wakfu kwenye majina, waliowekwa wakfu, waliowekwa wakfu kwenye majina, waliowekwa wakfu kwenye majina, waliowekwa wakfu, waliowekwa wakfu. Unawezekana wewe ni mama huko hapa, lakini mtoto wako aliwekwa wakfu na jina ambalo ndio limebeba limitation kwenye maisha yake. Amewekwa wakfu na jina ambalo ndio limebeba mauti kwenye maisha yake. The moment tunapotamka muda huu, the power of God, nguvu za Mungu zinaenda huko, zinaenda huko, zinaenda huko, zinaenda huko, zinaenda huko. Be the candidate of your miracle. Litamke jina lako ndani, rudia tu jina lako, rudia, rudia, rudia. Maombi yetu leo tofauti. Wewe usikemee chochote, rudia tu jina lako, tamka tu jina lako, usikemee chochote, rudia tu jina lako, lirudie tu, lirudie, lirudie tu, lirudie tu, lirudie tu, rudia hilo jina, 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 rudia, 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 rudia. Nyosha mkono wako juu zaidi. Tolea kimya. Tolea tu kimya. Ushers be everywhere. Kuna watu na majina ambayo ndani yake yana imani ya Mungu mwezi.
Sehemu, kwa nini umetoa siri ya jina lake? Tumempenda sana huyu, kwa nini umetoa siri ya jina lake? Hiyo ndio sehemu ya mwisho tuliyoibakisha.
Nyosha mkono wako juu. There is something God is doing.
Tulimbana hapa, mwache Bwana.
Mungu anakudumia. It is between you and God. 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 My Jesus, my Jesus, my Jesus. It is between you and God. Kuna watu maisha yao hayawezi kuwa na growth. Hayawezi yakakua. Maisha yao hayawezi yakakua. Kwa sababu majina waliopewa, tafsiri yake ni utoto. Ni utoto. Ni utoto. Ni utoto. Tafsiri ya jina ni utoto. Tafsiri ya jina. Asaidiwe dada, asaidiwe. In silent deliverance, silent deliverance, silent deliverance. Yes. Yes. Silent deliverance. Kuna watu wanne majina yao waliopewa after 40 days ya kuzaliwa kwao, tafsiri yake no growth. No growth. Saidieni binti yangu hapa, anapata tabu kweli huyo hapo. Yes. Tafsiri yake no growth. Tafsiri yake no growth. Ndio maana hata ukiota ndoto siku zote unajiota ukiwa mdogo sana. Unaota ukiwa mdogo sana. Walipoachilia hilo jina, tafsiri yake no growth. No growth, no growth. No growth, no growth, no growth. Tafsiri yake hakuna ukuaji. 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 Na kuna mtu mama yako jina lake tafsiri yake sitazaa, sitazaa tena, sitazaa tena. Na wewe ukazaliwa hapo, kwa maisha yako hakuna kinachoweza kukazaliwa tena. Hakuna kinachoweza kuzaliwa tena. Yes Lord, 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 yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Kuna mabinti ambao tafsiri ya majina yao ni kutokuzaa. Kwa hiyo lango la ndoa Wameshambuliwa ili wasiwe na uzao, na kutokuwa na uzao, ndio maana hawawezi wakaolewa, kwa sababu uzao wenye unabii ulioko kwenye matumbo yao ya uzazi umezuiliwa kupitia majina. Mungu anakudumia right now, anakudumia, anakudumia, anakudumia. Tuwasaidie wanaotapika hao. Bado narudi pale pale. Kuna watu majina yao tafsiri yake hakuna ukuaji, hakuna ukuaji, hakuna ukuaji, hakuna ukuaji, no growth. Hawa aliitwa Hawa kwa sababu ya kuwa mama wa wengi, atakuwa mama wa dunia, mama wa wengi, mama wa wengi. Lakini jina Hawa ndio likatengenezea multiplication kwenye uchungu, likatengenezea multiplication kwenye uchungu. Kuna watu hapa tafsiri ya majina yaliyowekwa kwenye nafasi yao ya kuzaliwa, iwe ni mtoto wa kwanza, iwe ni mtoto wa pili, iwe ni mtoto wa tatu, mtoto wa mwisho, tafsiri yako ni uchungu kwenye maisha. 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 Tafsiri ya jina lako ni uchungu kwenye maisha. There is seven people. Kuna watu saba wanatolewa kwenye bahari ya uchungu, wanatolewa kwenye bahari ya uchungu kwa sababu ya majina. Wanatolewa kwenye bahari ya uchungu, wanatolewa kwenye bahari ya uchungu kwa sababu ya majina. Wanatolewa sasa, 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 in the mighty name of Jesus. Lete, lete. Kuna uhusiano gani kati ya mtu maombi ya uchungu anapiga piga tumbo lake? Nimekwambia Hawa tafsiri yake ni mama wa dunia, lakini Hawa ndo alitengeneza mfumo wa wanawake kuzaa kwa uchungu, wanawake kuzaa kwa uchungu. Kwa jina aliyopewa, kazi yake ni kushughulika na uzao wote duniani, lakini makosa aliyoyafanya yakatengeneza ongezeko kwenye maumivu ya wanawake wote duniani. I hear in my spirit, ninaisikia hii in my spirit, we are going to deal with this spirit. Kuna watu maisha yao uchungu unaongezeka kila siku, hakuna kinachokuwa kwenye maisha yao, kinachokuwa ni uchungu. Arabasakatara, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hayo maisha yenye uchungu, hayo maisha yenye uchungu, hayo maisha yenye uchungu yaondoke, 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 yaondoke. Nyosha mkono wako wa kulia juu zaidi. Mungu anaambia hatuwezi tukajenga kitu kipya wakati foundation imeharibika. Hatuwezi tukajenga kitu kipya wakati foundation imeharibika. Wakati foundation imeharibika. Mungu ananiambia to trace back kwenye asili ya kina bibi, asili ya kina babu, ya kwamba kuna lifestyle ya uchungu kuongezeka, kuna lifestyle ya maumivu kwenye maisha kuongezeka kila siku, na ndio kitu ambacho kimelisishwa kwenye jina. Unaweza ukawa umekwepa kwenye jina lako binafsi, lakini ikaangukia kwenye jina lako la ukoo. Unaweza ukawa umekwepa kwenye maisha yako binafsi, lakini ukateswa na jina la familia. Sema Lord, in the mighty name of Jesus. Sema Lord, in the mighty name of Jesus. Sema Lord, in the mighty name of Jesus. Sema Baba, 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 na ijulikane leo. Baba, na ijulikane leo ya kwamba kwenye kila jina kuna kazi, kwenye kila jina kuna kusudi, kwenye kila jina kuna kazi, kwenye kila jina kuna kusudi. Baba, na ijulikane leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kila uhusiano wa ongezeko, ongezeko La maumivu, la maumivu, la maumivu kwenye maisha yangu na asili ya majina yaliyoachiliwa kwenye maisha yangu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo. Katisha hapo, katisha hapo, katisha kwenye majina, katisha kwenye majina, katisha kwenye majina kwa damu ya Yesu. Mkono wako wa kulia ninauweka wakfu kwa mamlaka nilopewa. Tunaenda kuutumia huo mkono kuwa silaha ya breakthrough yako leo. Tunaenda kutumia huo mkono kuwa silaha ya breakthrough yako siku ya leo. Tunaenda kutumia huo mkono kuwa silaha ya kuvuka kwako leo. Sema, e Mungu liye hai, mimi nimezaliwa na mama, nimezaliwa na mama, ninaye baba, iko asili nilikotoka, na majina yao yote yalipotolewa yalibeba ujumbe, yalibeba wito, yalibeba ujumbe. Na siku hii ya leo, kila ambacho kinazuia ukuaji kwenye maisha yangu, kinazuia ongezeko, kinazuia ongezeko kwenye maisha yangu kwa sababu ya majina yaliyotoka kwenye familia yangu, kwa sababu ya majina yaliyotoka kwenye kinywa cha mtu wa kwanza aliyenitamkia ya kwamba nitaitwa fulani. Uko kwenye hali ya maombi, kuna watu, listen to me, tunapoomba, kuna watu jina lako linaloitwa sio jina lako linalotambulika kwenye ulimwengu wa roho. Kinachomtambulisha mtu kwenye ulimwengu wa roho kabla ya jina ni nafasi yake ya kuzaliwa. Kuna mtu hata kama hujaitwa jina la huko, lakini yamkini wewe ni mzaliwa wa kwanza, kuna jina fulani. Mzaliwa wa pili kuna jina fulani. Kwa hiyo nafasi iwaga inafungamana na jina. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimezuia maisha yako, hakuna kinachozaliwa. Na tunataka tu focus leo na jina, nguvu ya jina ambayo tunazuia vitu visizaliwe. Kwa tunatumia huo mkono kuwa silaha. Unyoshe tena juu, sema kwa jina la Yesu Kristo, liko wapi lile jina la silini? Liko wapi lile jina la silini? Liko wapi jina la silini? Liko wapi jina ambalo liliachiliwa kwa sababu ya kazi? Liliachiliwa kwa sababu ya kazi. Liko wapi jina ambalo limefunga upenyo wangu, limefunga ongezeko langu? Liko wapi jina ambalo limefunga vitu kuzaliwa, vitu kuongezeka? Leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, iende kwenye asili ya huyo aliyetoa jina, iende kwenye asili ya huyo aliyetoa jina. Liko wapi ongezeko langu la mwezi wa 10? Liko wapi ongezeko langu la mwezi wa 10? Liko wapi ongezeko langu la mwezi wa 10? Damu ya Yesu, fuatilia jina, fuatilia jina, fuatilia jina. Damu ya Yesu, fuatilia jina. Sema na huu mkono sasa utumike kwa silaha. Kila mtu huo mkono uko kwenye tumbo lako. Kila mtu. See what God is doing right now. My Jesus. Wasaidieni hao. See what is happening now. As be everywhere. Kule kuna kitu kinafanyika kule.
Shika kwenye tumbo lako kuna kitu kinafanyika. Shika kwenye tumbo lako kuna kitu kinafanyika. Kwenye tumbo kuna kitu kinafanyika. Kuna uhusiano mkubwa wa tumbo lako na tumbo lililokubeba na mama yako. Na kuna uhusiano mkubwa wa tumbo lako na ishara ya upenyo kwenye maisha yako. Kuna huo uhusiano mkubwa sana. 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 Kuna watu 12 hapa. Kuna watu 12 hapa. I see 12 people, 12 people, 12 people. Mmoja tayari ashapelekwa pale mbele. 12 people. I see 12 people. Ninaona watu 12. Watu 12. Hawa 12 siku tu waliozaliwa wakapewa hayo majina. Kuna roho ya simba iliingia kwao. Roho ya simba iliingia kwao. Kwa hiyo hasira siku zote imewatesa. Hasira siku zote. Hasira, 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 hasira. Na hii hasira ndio imekuwa inakuzuia vitu visiongezeke kwako. Hii hasira imekuwa inazuia vitu visiongezeke kwako. My Lord, my Lord, my Father, my Lord, my Jesus, my Jesus. Ethos, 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 ethos. Hasira imekondolea ndoa. Hasira imekondolea ndoa. Hasira imekondolea ndoa. Hasira imekondolea uzao. Imekondolea upenyo kazini. Imekondolea kusaini mkataba. In the mighty name of Jesus. Hasira, hasira, hasira. Hasira, I arrest you. Hasira, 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 hasira. Yes, I command out, I command out, I command out, I command out. Hasira, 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 hasira. Something is taking over right now. Kuna mama hapa, your second born, mtoto wako wa pili, kuna kitu alikilisi kwako cha hasira. Kuna kitu kilifichwa kwako cha hasira, na kwenye ulimwengu wa roho wakakitengeneza kimanifest katika uzao wako wa pili. Na hii hasira ndio ambayo inafunga hata baraka za uchumi kwenye ndoa yako, ndio ambayo inafunga hata baraka kwenye uzao wako. I command now, ninaamuru sasa hizo hasira, hizo hasira zipige kelele. Yes, yes, utasikia hali ya kupiga tumbo lako, utasikia hali ya kupiga kelele. I command hasira to go, I command hasira to go, I command hasira to go, I command hasira to go in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, hasira iliyofichwa ndani, ninapoenda kuvuta hewa na kutoa, hasira ya urithi hautakaa ndani yangu, hautakaa ndani yangu. Are we in agreement now? Are we in agreement? Nasikia kilio. Are we in agreement? Give me 5 minutes. Look at me, niangalie mimi. Nikisema hewa ndani, unaingiza ndani. Nikisema nje, unaitoa nje. Let me tell you something. Napozungumza hasira sio paka ufoke. Kuna watu wamewekewa hasira ya kutokufanikiwa, hasira ya kutokuzaliwa kitu kwenye maisha yao. Wanapofika kwenye njia yao ya vitu kuzaliwa, ile hasira ya kisasi inafunga milango kufunguka. Are we in agreement? Kwa naposema kitu usitafsiri tu kwa namna ambayo unaifahamu wewe. Praise the Lord. Narudia tena, kuna watu ambao leo walitakiwa wawe mbali sana, lakini kila walipofika kwenye njia zao za kutake over, kutake off, kwenye njia za kuinuka na kwenda mbali, hasira ya kisasi inainuka. Hiyo hasira haitaki hao watu wavuke, inafunga njia zao. Nataka within 5 minutes hapa ndani pageuke kuwa reba, mahali pa hasira kuondoka na vitu vipya kuzaliwa in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? Sema ewa naenda kuivuta, ibebe hukumu, ibebe hukumu, ibebe upanga, ibebe upanga. Uko tayari? Vuta hewa ndani. Breathe in, in.
Nakwambia wengine ni awamu ya kwanza tu vitu vinafunguka. Wengine ni awamu ya kwanza vitu vinafunguka. Wengine ni awamu ya kwanza vitu vinafunguka. Nakwambia wengine ni awamu ya kwanza tu kazi zinashughulikiwa. Nakwambia wengine ni awamu ya kwanza tu biashara zao zinafungukiwa. Wengine ni awamu ya kwanza tu. Wengine ni kwenye kuvuta ndani tu, ivute ndani. Wewe iweke ndani, ivute. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Itoe nje, itoe, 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 itoe. Wale ambao walikasirika ulipofika kwenye mlango wako wa vitu kuzaliwa, wale ambao walikasirika ulipofika kwenye wakati wako wa vitu kuzaliwa, hivyo ambavyo vilitakiwa vizaliwe, wao wakakasirika, hiyo hewa unayoitoa inafanyika kuwa jeshi la malaika. You are free, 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 you are free. I command your results. I command your results. I command your results. Naamuru hayo matokeo. Naamuru hayo matokeo. You are free. You are free. You are free. Lete mbele. Hii ndio furaha ya moyo wangu, watu maisha yao kubadilika. Baba, wewe Mungu wetu si Mungu wa kutegesha, ni Mungu leo halisi. Ona katikati ya majira haya, katikati ya wiki leo ikiwa ni tarehe 2, tumekuja mbele ya uso wako kwa ajili ya kukuabudu, lakini kwa ajili ya utuweke huru. Mara hii ya pili, Mungu wangu, wanapoenda kuvuta hii hewa, wacha hukumu ya malaika ipite, wacha hukumu yako ipite. Baba, tumenyanyasika, tumekandamizika. Kila inapofika wakati vitu vizaliwe kwenye maisha yetu, hasira ya watesi inapoinuka, milango inafunga, kwa kuwa hasira yao ina uhalali. Mungu, tunahukumika. Wale simba walioko langoni, wale simba walioko langoni, kabla tujamaliza mara ya tatu, Mungu wahukumiwe leo. Mara ya pili, vuta hewa ndani, ingiza hewa ndani. Interview yako inaachiliwa, kazi yako inaachiliwa, kazi inaachiliwa, biashara zinaachiliwa, biashara zinaachiliwa, interview zinaachiliwa, biashara zinaachiliwa. Watu wanahamishwa ofisi, watu wanapelekwa ofisi nyingine, njia za uzao zinafunguka, njia za kazi zinafunguka, maendeleo yanaachiliwa, vitu vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa, vitu vinaachiliwa. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Toa hewa nje. Nasikia kauli tunapotoa hewa nje, wanasema huyu ni wa kwetu, wanasema huyu ni wa kwetu, wanasema huyu ni wa kwetu, wanasema huyu ni wa kwetu. Nami nawaambia wewe sio wa kwao. Wacha wapigwe, wacha wapigwe, wacha wapigwe, wapigwe, wapigwe. Wazee wa Kiaya wapigwe, wapigwe, wapigwe. Wazee wa Moshi wapigwe, hao wa kanda za kusini wapigwe, miungu ya kusini ipigwe, miungu ya magharibi ipigwe, miungu ya kaskazini ipigwe. Wapigwe, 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 wapigwe. Hatua zifunguke, njia zifunguke, hatua zifunguke, njia zifunguke, njia zifunguke, hatua zifunguke, njia zifunguke, hatua zifunguke, njia zifunguke, hatua zifunguke, njia zifunguke. Kila kitu kifunguke, biashara zifunguke, uchumi ufunguke, matokeo yaonekane, matokeo yaonekane, matokeo yaonekane, matokeo, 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 matokeo. I command your results. I command your results. I command, I command, I command. Baba, twende kwa nani Mungu wetu? Tumejisalimisha kwako, sababu kwako kuna uhai. Tumejisalimisha kwako kwa sababu we are soldiers, we are soldiers, we are soldiers, Lord. We are soldiers, my Lord. We are soldiers, we are soldiers. We are soldiers, Lord. Tumeua simba wa kwanza kama Benaya, tukaishia kwenye tabu, tukaua wa pili. Mungu uliye hai, ziko taarifa zetu ambazo zinatakiwa zifike Ikulu kwa rais, Ziko taarifa zetu ambazo zinatakiwa zifike mahali pengine ili majina yetu yaitwe, ili majina yetu yaitwe, lakini tulizuiliwa langoni mara hii ya tatu, mara hii ya tatu. Baba yangu hukumu, mara hii ya tatu. Mungu wa Israeli hukumu, Mungu wa hapa Reality hukumu, in the mighty name of Jesus. Mara ya tatu, vuta hewa ndani, vuta, sadiki, amini, vuta, vuta. Ni langoni, ni hapo langoni sasa hivi kuna ugomvi. Si hapo langoni sasa hizi kuna ugomvi. Ni hapo langoni sasa hizi kuna ugomvi. Vuta tumalizie. Kuna watu wanatolewa kwenye maduara hapa. Kuna watu wanatolewa kwenye mashimo hapa. Kuna watu wanatolewa kwenye mzunguko hapa. Kuna watu wanatolewa hapa. Kuna watu wanatolewa hapa. Kuna watu wanatolewa hapa. Kuna watu wanatolewa hapa. Kuna watu wanatakiwa tu kesho waamke na email mpya. Kuna watu wanatakiwa barua zao zipitishwe. Kuna watu wanatakiwa barua zao zipitishwe, email zao zipitishwe. Kuna watu tenda rabata. Kuna watu wanatakiwa tu vitu vipitishwe. Kesho waamke na habari nyingine, simu zao ziachiliwe. Kesho waamke na matokeo mengine. Mara ya tatu, toa hewa nje, toa hewa nje, toa hewa nje. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I speak freedom. I speak freedom. I speak freedom. In the mighty name of Jesus. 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 Hiyo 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 hiyo. Wanaachia, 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 wanaachia. Nyoka wanakimbia, nyoka wanaachia, wanatoka kwenye kiuno, wanatoka kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus. Walioko mbele, fire, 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 fire. Huru, huru, huru. Father, in the mighty name of Jesus, Lord. After today, Lord, popote wanapoenda kukanyaga, let them, Lord, see changes. Let them see changes, my Lord. Let them see changes, my Lord. Let them see changes, my Lord. Wakaone mabadiliko, wakaone mabadiliko. I speak changes, I speak changes. Natamka mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. I speak mabadiliko, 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 mabadiliko in the mighty name of Jesus.